Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni ameyasema hayo katika ofisi za wizara hiyo zilizopo Mji wa Serikali Mtumba jijini Dodoma katika kikao na uongozi wa juu wa Jeshi la Polisi kujadili swala la mauaji yanayoendelea nchini ili kupata ufumbuzi wa kudumu.
Kuna kazi ambayo Jeshi la Polisi wamejitahidi kuifanya vizuri, na ukiangalia takwimu ya kipindi cha mwezi mmoja kwa haraka haraka ni zaidi ya matukio 179, lakini wamefanikiwa kuwakamata wahusika waliojihusisha na mauaji hayo zaidi ya 150, na wako ambao kesi zao ziko kwa mkurugenzi wa mashtaka, wako ambao kesi zao tayari ziko mahakamani, lakini kuna ambao kesi zao zipo katika hatua za upelelezi. Nimeamua kuunda kamati ambayo ishauri serikali ni nini kifanyike ili tuweze kupata suluhisho la kudumu la matatizo haya. Na kamati hii haitahusisha tu Jeshi la Polisi. Kutakuwa kuna wajumbe wafuatao. Kutakuwa kuna wajumbe, kwanza kabisa mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tutakuwa vile vile na mwakilishi kutoka Jeshi la Polisi, mwakilishi kutoka Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, mwakilishi kutoka Idara ya Usalama wa Taifa, mwakilishi kutoka Idara ya Ustawi wa Jamii, mwakilishi kutoka Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, mwakilishi kutoka TAKUKURU, mwakilishi kutoka Taasisi za Elimu ya Juu, mwakilishi kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Wizara ya Habari pamoja na TAMISEMI. Jopo la wataalamu kutoka maeneo haya yote tunawapa muda wa siku 21.
Na hapa anatoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kuhusu na matukio hayo.
Niombe wananchi waweze kutoa ushirikiano wao, wale ambao wanadhani wanaweza kusaidia katika kufanikisha kuipatia taarifa kamati yetu hii iweze kutoa maamuzi yake ambayo yatakuwa amepatiwa taarifa za kusaidia kutoa maamuzi yake sahihi. Kwa mfano, mmesikia kuna baadhi ya watu ambao wanalalamika kwenye mitandao. Kwa mfano, kuna taarifa ya kuna mzee analalamika kule Mtwara kuhusiana na kifo cha mtoto wake aliyekuwa askari. Kuna wananchi tumesikia wanalalamika Dar es Salaam kupotelewa kwa watoto wao. Serikali haiwezi kukaa kimya kudharau malalamiko ya wananchi.
Kutoka jijini Dodoma, mimi Faustine Gimu Galafoni.